Spotlight.
Bwana, asante sana kwa kuichagua ST Bongo. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba nipo ndani ya Kenya 254 katikati ya jiji la Nairobi, na hii mitaa inaitwa mitaa ya City Market, ambapo nimekuja kupata mchizi wangu mmoja anaitwa CASSYPOOL, yeye mwenyewe anajiita chawa wa rais, lakini huu mchizi bwana tunamfananisha na wale wanetwa kule Dar es Salaam Tanzania, machawa fulani hivi akina Mwijaku nini. Sasa nataka nijiulize, Mwijaku anasema ni chawa smart. Sasa sijui CASSYPOOL naye pia ni chawa smart au hivi, nitajua hapa. Bwana ni aje baba?
Mungu anasaidia siku zote, sifa na utukufu imrudie Mwenyezi Mungu akiwa juu mbinguni.
Amen.
Yes, kabisa kabisa mwanangu. Unyama wanasema haina vanga ama haina mbanga, tunashereke.
Haina mbanga. Bwana CASSYPOOL, kwanza tukisema wewe ni chawa unakubali unakataa?
Mimi ni chawa, lakini mimi chawa wa rais, mimi sio chawa wa wasanii. Nimepita kiwango kuwa msanii. Hii jiji ambayo tumesimama na wania ugavana 2027, mimi ndo gavana wa hii jiji, na ndo maana unajua hapa kusimama tu hauwezi, lakini kuwa na gavana unasimama. Mimi ndo the next governor wa mji, so hata uwezi kusema unanicompare na Mwijaku, unakosea, ama unanicompare na Baba Levo, unakosea, kwa sababu mimi ni chawa ambao nimeenda level tofauti.
Kwa nini?
Mimi ni chawa rais, mimi nasimama ugavana, mimi ni msomi, hawanifikii kwa vyovyote. So siko kwa level ya uchawa ya watu wa kawaida. Wao ni kunguni, mimi ni chawa.
Ila Mwijaku ana digrii mbili, amejenga nyumba ya 1B.3.
Unajua kijijini kwenu pale nyumbani, sijui kijijini kwenu wapi, lakini labda saa ingine ni kule kijijini. Ukijenga nyumba ya milioni 1 kijijini, ama okay, wacha niseme milioni 1 Kenya, of course ni kubwa sana. Wacha niseme umejenga nyumba ya dola 20,000 kijijini. Leo hii uende ujenge mjini ni vitu tofauti, kwa sababu ya leba, kwa sababu sasa pale ni kitongoji duni, kajenga nyumba ambayo imebana. Huwezi compare mwanangu. Sheweka heshima, uko mji kuu, hapa ni Ulaya, hapa ni ugaibuni mwanangu, weka heshima. Uko ugaibuni mwanangu, ona majengo mwanangu. Mulika majengo.
Nimeona
Una compare kweli na da? Sasa
na compare, tuko vizuri
she, weka heshima. Weka heshima. Karibu Kenya, karibu ugaibuni, sauzi zingine. Shukuru kwa Kenya.
na shuni kwa Kenya, lakini kwa story ambazo nimewahi kuzisikia kwamba wewe wasanii wa Kenya hawakukubali, ndio maana umeamua wewe wasanii wa Kenya kama kuwapiga kikono hivi na kujifanya wewe ni chawa wa rais.
She, wananikubali sana, ndo maana siku zote nasema kwamba tunajaribu kurudisha ufalme ambao walipokonyo, unapatia pointi, walipokonya kutoka kwa nini? Kutoka kwetu. Kwa sababu kitu moja ni moja na ni muhimu sana. Daka chiela teko gini, kasta los kodi. Daka chiela. Kitu cha muhimu ambao
Kweli niko na governor, wananchi wamemfuata.
unafaa kufahamu ni ya kwamba, na ni very serious, ni ya kwamba kuna jamaa mmoja alikuja kutoka Tanzania kule kwenu akanajisi mziki wa Kenya kupitia mapresenter ambao tuwezi kuwataja kwa sababu ni watoto wetu, lakini tutadili nao baadaye. Mpaka leo hii tumelishwa ya kwamba hakuna kitu tunaweza kusikiliza kama sio bongo. Tuishi na undugu na tuheshimiane shehe. Tuishi kwa undugu na tuheshimiane. Na tuheshimiane kivipi? Ya kwamba scratch my back, I scratch your back. Lini nyinyi mlicheza mziki ya Kenya?
Mbona anacheza sana Tanzania? Actually kama sisi ST Bongo tunacheza sana wasanii kama kina Khaligraph, akina Femi One, akina Otile Brown, akina Brown Mauzo, akina Masauti.
Unasahau niliishi Mbezi Beach mimi. Mwaka mmoja nimeishi ndani pale Mbezi Beach. Nimeketi pale, nimekuwa nikiona channel zenu. Mnapeana 10% kwa wasanii wa Kenya, 90% mnapeana Bongo. Hapa Bongo inachezwa 90%, 10% wanacheza wasanii wa Kenya. Wasanii wa
ST Bongo ulikuwa unaangalia CASSYPOOL.
itakuwa ni mojawapo ya wenye wameanza revolution ya kubadilisha muziki, lakini zile zingine ambazo sizitaji majina, kuanzia kwa wachafu ama wasijua gani, wao tunawajua, tunawafahamu. Na yule dogo ndio anamiliki hiyo radio station na hiyo TV station ni tumetaja, sita kutaja majina kwa sababu ni mainstream. I wish ingekuwa ni ile ya online ningetaja bwanangu. Mimi unajua sijui kupima mdomo mwanangu, kwa sababu wanishindi kiuchawi, wanishindi kiserikali, wanishindi kiela, niko level nyingine tofauti. Mimi ni serikali kivyangu mwanangu. Pale Tanzania huwezi pimanisha na mtu yoyote. Pale mtu mwenye tunaweza kaa chini tuongee naye ni mkuu wa mkoa mwenye alikuwa mkuu wa mkoa Paul Makonda, ndio tunaweza keti chini tuongee naye kama bado akiwa mkuu wa mkoa. Kwa sasa hivi ako kwa chama, ana ile nguvu yenye tunaweza keti chini tuongee naye. Babu, mimi ni mtu mkubwa mwanangu, na najua hii utaweka kwa sababu pia unaogopa mwanangu.
Makonda ni mkubwa sana, ni mwenezi yule, amefanya mambo mengi sana.
Juzi kati hapo kule Tanzania ametembea zaidi ya mikoa 20, ameenda kutatua shida za Watanzania na kadhalika.
Ndo nimekuambia ndo nakwambia my equal in Tanzania is Paul Makonda. Ndo equal wangu. Sio unanipata mwanangu? Ndio equal yangu mwanangu. So siku zote nakwambia weke heshima, usinipimanisha na wale makunguni mwanangu. Ukikuja hapo unasema chawa wa rais, weke heshima, unasema kwamba wewe ndio mkurugenzi mzee wa Mtulingi mwenye anatema madini. Kiakili, kimasomo, kihela, kila kitu. Unipimanishe na wale watoto wadogo. Ashe, weke heshima mwanangu.
Wewe unaishi wapi hapa Kenya?
Nitakupeleka kwangu. Uliza Ustazi Juma, uliza Ustazi Juma alikuja kwangu. Ustazi Juma nilimpeleka paka Ikulu, muulize. Si tu tupige kelele, tunapiga picha mwanangu. Tuna zile kelele. Nilimwambia Ustazi njoo. Nikampeleka penye anamiliki hoteli, penye anamiliki hoteli, nikamwambia lala kwenye room, nikamlipia hoteli per night, ilikuwa analipa more than 55,000. Hiyo ni hela kama pesa ngapi? $400 US, 450 US dollars. Namlipia na akakaa hapo wiki mbili Ustazi Juma. Nikamwambia mwenzangu njoo karibu keti na kuoneshe maisha. Yule Mwijaku anaweza fikia hiyo kiwango.
Lakini CASSYPOOL, hii desturi ama hii tabia wewe kuanza kujiita chawa, inasemekana wewe umeikopi kutoka kule nchini Tanzania baada ya kuona wale machawa wanafanya vizuri akina Mwijaku, Baba Levo na wengine. Kwa hiyo ukaona wacha mimi sasa hivi nijiite chawa kwa upande wa Kenya.
Sasa nitakwambia mtu mwenye alianzisha za ndani CASSYPOOL, mkasema ni Ricardo Momo ndo kaanzisha. Kweli uongo? Mimi ndo nilianzisha, tulikuwa pale na mshikaji wangu anaitwa Joseph, tumeketi pale samaki samaki tunapiga story, nikamwambia hizi ni za ndani, Ricardo Momo anapita, muulize Ricardo Momo. Yeye fresh mwanangu, nimesikia bwana za ndani kabisa. Kaenda kaanzisha show, ni Jumisi kwa anapiga kelele kwenye online media, kachukua chawa, mimi ndo nilianzisha mwanangu.
Kwa hiyo kwa kweli unasema yeye kaiba hii kitu.
Wale wamechukua chawa kutoka Kenya, wameiba kila kitu kutoka kwetu.
Ricardo Momo leo hii anaitumia katika show yake pale kwenye radio station yao. Kwa basi Ricardo anatakiwa kushukuru wewe sana kwa kufanya hii kitu.
Kwanza namwambia na namwambia na namwambia, tafadhali usikate, mwambie CASSYPOOL chawa rais anasema umemkosea heshima kwa kuchukua za ndani, umeenda kukazisha nazo mpaka show. Ningetaka kumsumi ningemsuu mwanangu. Hii imesajiliwa, iko hapa kabisa, niko na cheti kabisa. Tuko na cheti ambazo tumesajili ya kwamba hiyo ni brand ya CASSYPOOL. Kuna washikaji wa pumbavu wengine walifanya movie hapa, nimewapeleka kotini, nimesimamisha movie kabisa. Wameziita za ndani kwa sababu gani? Ni kwa sababu tuwekane heshima. Mimi nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Joseph, tumeketi pale samaki samaki, tunapiga story Masaira kama kawaida, tunapiga, nasema hizo ni za ndani. Ricardo Momo alikuwa pale, nakumbuka. Mwambie kuja kutusalimia, alitusalimia. Tulikuwa na mshikaji wangu anaitwa Johnny, alikuwa jela, ametoka juzi, mwenye sasa hivi Diamond anaishi kwa nyumba yake, nenda kafanya utafiti. Hizi ni za ndani mwanangu.
Kwa hizi za ndani kabisa unanipa.
Ricardo Momo niombe msamaha yule dogo kwa kuchukua za ndani zangu na kwenda kufanyisha nazo show. Ananikosea heshima. Mwambie nitamzingua mimi.
Umesema hapa jela nyumba anaishi nani?
Aha. Nyumba ambayo Domo Kongo anaishi sasa hivi ni ya mshikaji wangu, anaitwa Domo Kongo.
Mkongo.
Yule msanii ana mdomo kubwa na anatoka Kongo na ni kiasili ya Tanzania. Kiasili ni wa Kongo lakini mkaaji wa Tanzania. Yotoka pale Kigoma, mnamjua yule mwenye ana machensi mingi sana, akinyang'anywa kofia analia kama mtoto mdogo. Je, au mjua kwa sababu mjua, sijijazie, yuto Domo Kongo.
Nani huyo? Mimi simjui, ndio maana nakuulizia CASSYPOOL.
Sasa kama umjui, nenda kafanya utafiti. Je, mniwekee na mweke heshima na mniombe msamaha. Msije mnachukua kila kitu mnatunyakua bwana. Tutaleta revolution mwanangu. Sio kitu cha kucheza mwanangu.
Lakini bado hamjafanikiwa.
Inakera, inauma.
Najua CASSYPOOL. Mimi nataka pia kufahamu jambo moja. Wasanii kama Khaligraph tumeona na ngoma yake inaitwa Bongo Flava. Hii inaonekana kwa kiasi gani kwamba muziki wa Kenya haufanyi poa hadi wao waamue sasa kutumia majina ya Tanzania ili wao kama kwenda viral ama kutafuta kiki.
Walitumia nini?
Khaligraph ngoma inaitwa Bongo Flava, mule ndani amediss wasanii wetu akina Billnass, Rosa Ree,
Unajua hip hop haiko Tanzania, ni kama vile reggae haiko Tanzania. Nyinyi mnafanya vitu ambazo tunakubali na tunasema asante sana, shukrani. Mnafanya taarabu, mmeipea jina ingine tofauti, mnaiita Bongo Flava, lakini ni taarabu tu ambayo imeenda level ingine tofauti. Tunaheshimu taarabu ambayo mnafanya. Sisi taarabu tuko nao hapa Coast, watoto wazuri wanaimba kabisa kushinda, wanashinda kushinda wasanii wenu hapa Coast by the way. Tunasema sisi tuna flavor tofauti, na maana tuko na Wyre the Love Child anafanya dancehall music. Nionyeshe msanii ambaye ametoka Bongo anafanya dancehall. Nionyeshe msanii ambaye anafanya hip hop ambayo inavuka boda. Nionyeshe msanii ambaye anafanya reggae inavuka boda.
Roma.
Roma. Roma anafanya nini? Anafanya nini?
Anafanya hip hop amevuka boda.
Anafanya nini? Hizo ni mistari za Kiswahili.
Babu anaongea bwana, hip hop ni tofauti bwana.
Unamjua Chidi Benz wewe?
Chidi Benz namtambua. Sasa acha nikwambie, ndo anakaribia. Na msanii ambao mimi namheshimu Tanzania, ndugu yangu fresh, siwezi kupita mipaka zake, na namheshimu na anachana na anatanua, ni Chidi Benz. Anabaki kuwa number 1. Anakaribia hip hop. Ana mashairi ambazo tunazisikia lakini anazifanya kwa Kiswahili. I wish nashukuru. Unasikia? Sasa nikwambia mwanangu. Kabisa mwanangu.
Washaanza kupata hela vijana hao.
Ah, she mi gavana. Mi gavana she. She mi sio mtu wa kawaida mwanangu. Nimeheshimu mwaliko wako kukuja kwa sababu ya heshima yako na napenda wabongo. Sasa mwenye anajaribu kuleta uhasama kati yangu mimi na wabongo, nasema na tofauti na watu wachache wa 4, 5, wa 6 wenye na tofauti nao, kwanza na Domo Kongo. Na shida naye. Yule mwingine anajiita nani? Sijui Tembo yule, na shida naye kwa sababu anahisi yeye ni nani. Anakuja hapa, anatafuta kijana mmoja mwenye sisi tunamdharau kipara, anaitwa sijui BN, wanaenda wanafanya video alafu anatoka hapa kikohoa kama sijui ana kifua kikuu, anatoka bila tutafute wewe nani wewe.
CassyPool.
Yes.
Lakini Bien ni msanii mkubwa sana na ni msanii ambaye amevuka boda. Hata hapa nimeona ana tour zake kubwa. Kwa nini unasema hivyo CassyPool?
Naweza kukwambia BN ni msanii mkubwa, lakini sio mkubwa kutupita sisi. Sisi ndo kuongea kwenye industry. Kila industry iko na gatekeeper wake. Kila industry iko na watu wake. Ni kama leo hii tuingie Tanzania tusiongee na Master J. Master J ndo gatekeeper mwanangu. Whether we like it or not, ndo gatekeeper wa usanii.
P-Funk.
P-Funk Majani ni gatekeeper mwanangu. So wewe usikuje na we dogo, we nani wewe? We nani we korosho mfupi kama korosho, we nani wewe? Wewe unatushia wewe unakuja hapa. Mwambie nimemwambia aweke heshima. Ostaz Juma kanikalisha chini kaniambia huyu dogo tunataka tuongee naye, tukae naye, anasema atafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kaweke akaweka dharau. Acha upumbavu, acha upumbavu, tabia za kijinga jinga mwanangu. Kenya na wenyewe na sisi ndo gatekeepers wa Kenya. Msanii yoyote ambaye anatoka Bongo lazima akuje amenyenyekea kwa kujua kwamba Kenya ina watu ambao ni gatekeepers. Wenye gatekeepers ni chawa rais, akimaliza na chawa rais anatafuta Buga. KRG the Don.
Buga ni nani huyu?
Buga. Ah. Acha upumbavu wewe bwana, nini vipi jamaa kafanya na Conscience muziki bwana, ndugu yangu international, alafu unauliza vitu kama hizo bwana, mbona
Simjui mimi.
unakosea mwanangu.
Basi nisamee CassyPool.
Sikiza mwanangu. Kenya tuko level tofauti. Wewe unajua vizuri na unaelewa sana fresh kabisa. Kama Rick Ross msanii wa mataifa mzima wanamuheshimu, ananipigia simu ananiambia edogo bwana, naja Kenya. Naja Kenya. Rick Ross kutoka Miami ananipigia simu, Domo Kongo nani? Tembo nani?
Lakini pia juzi pia amesema kwamba atakuja pia Tanzania, amemtaja Harmonize pia pale ndani.
Akuje tu amtaje wakina Harmonize. Nimekwambia juzi nani, nikuulize, Rick Ross ameai comment kwenye vitu za kina Diamond? Rick Ross ameai comment kwa vitu ya ule dogo anaitwaje? Yule tembo mwenye ana kiburi. Nenda kwenye page yangu uone Rick Ross mwenyewe kaniandikia bana. Na nilimwambia usikuje na madharau. Yeye nilimkataza nikamwambia kama hujataja msanii wa Kenya nenda na hizo ndevu zako Tanzania. Mimi naambia Rick Ross sasa nani Domo Kongo? She.
Lakini Diamond nyinyi ni shemeji yenu hapa Kenya.
Tunamlilia mtoto Domo Kongo, tunamlilia mtoto. Unasikia? Unasikia mwanangu? Mimi nakwambia Diamond tunamlilia mtoto, akuje polepole, tutaishi naye na amani. Lakini naye heshima, aheshimu wasanii wetu. Aheshimu wasanii wetu.
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja CassyPool. Hapa Baba Levo, hapa Mwijaku, nani utachagua kufanya naye kazi?
Wote wakuje nifanye nao kazi, niwafundishe kazi, niwafundishe kazi. Waje kwangu wanyenyekee, wakutumie wewe, wasikuje direct, wapigie wewe wakwambie da, tunataka kuongea na CassyPool, uniambie hao madogo wako sawa, nitawasaidia. Wavuke mipaka kama ni wanaume wakuje. Mimi leo hii nikikuja Tanzania mwanangu, mimi najua mimi nalakiwa na ambassador bwanangu. Wao wanalakiwa na nani hapa? Alafu watu, oh CassyPool usikuje Tanzania, wewe tutakunini, tutakuzingua. Anakuja na natoka na hakuna chochote mtafanya mwanangu.
CassyPool, chawa rais, governor wa Nairobi, unawaambia nini Watanzania wanaokuangalia sasa kupitia ST Bongo?
Yes. Sina shida na Watanzania kwa jumla. Watanzania ni mashemeji zangu. Watanzania nimezaa na mtoto wa Kimeru, msichana wa Kimeru mtoto. Nina heshima na Watanzania. Lakini nina shida na wasanii ambao wanahisi ni wakubwa sana kushinda Mungu. Wanahisi wanavimba kwa sababu wamebebewa. Nina shida na msanii anaitwa Domo Kongo kutoka kiasili wa Kongo na anaishi Kigoma, anatoka Kigoma, aishi Dar es Salaam. Nina shida na huyo, nina shida na Tembo. Waambie waweke heshima.
Ali Kiba vipi?
Mwana kabisa, fresh kabisa, anaheshima kabisa.
Shemeji yenu yule.
Anaheshima sana Ali Kiba siku zote. Kuichila namheshimu sana. Wasanii wenye naheshimu Tanzania, Kiuchila, Ali Kiba na Chidi Benz. Wenye wamebaki na wazingua kabisa, waenda wakienda. Alafu niko na kijana wa Kijaluo anaitwa Vanny Boy. Vanny Boy ni Mjaluo kutoka hapa Bondo, pale panaitwa Barchanda. Baba yake tunamjua, Chui ni jina ya Kijaluo, kwa Kijaluo anaitwa Kwach. Kwach Wodogola. Kwach Wodogola. Dongelo kwa Kwach. Hey, hao kwa ya Vanny Boy. Hao ni uko ya Vanny Boy. Huyu ndugu yako si Rayvanny, huyu ndugu si ndugu yako huyo. Tunamkaribisha huku.
Kwa hukumu ni kakake Rayvanny.
Huyu ndugu yake kutoka Barchanda Bondo. Wananchi wamesema, mimi sipingi mwanangu, nawapenda Tanzania.
Mimi nikushukuru sana.
Salimia Paul Makonda, mwambie Paul Makonda naja Tanzania akuja nichukue na Anilaki.
Spotlight.